Muda gani kujifunza Kiswahili?
Mimi
Mpaka saizi unaongea hivi.
Maana Kiswahili chako kizuri.
kibana wanasemaga sasa mimi sijui Kiswahili.
Na umeonekana kimeiva.
Mimi muda mrefu sana. Unaona kwangu mimi sijakulia na Lingala. Kwangu mimi kabisa kabila yangu mimi wa Manyema. Hapana wa Kigoma, wa Kongo.
Love. Yeah.
Manyema, asili yangu ni ya Kiswahili. Njo Waarabu walianza kuingia huko.
Yeah.
Asili yangu mimi ya Kiswahili. Na kwetu pia tunaongea Kiswahili, lakini mimi nimekulia nilikuwa naongea French. Familia tu tunaongea sana French.
Yeah.
Sio Kiswahili. Na ndio maana uliona kama mimi kwenye Kiswahili sana nilikuwa napata matatizo sana.
Yeah.
Kwa sababu sikukulia
Kwenye Kiswahili.
Kiswahili, hata Lingala najifunza.
Yes.
Lingala najifunza, Lingala najifunza.
Yes.
Nalijifunza ya.
Okay, kwa hawa vijana ambao wanafanya Bongo Flava, maana wewe tunajua uko kwenye dance. Kwa upande wa Bongo Flava huwa anafuatilia kote kote.
Mimi niko kote kote kwa sababu niko kote. Mimi hata nikasema leo si niko na vijana wangu wa Bongo se Bongo Flava.
Yes, yeah.
Nalimba nao walikuja na manyimbo zao za Bongo Flava tukazoka kwenye Dance Flavor.
Yes.
Mewalisikia gisi nikaimba wakashangaa akasema, ah, president, kumbe unaweza kuimba Bongo Flava. Unaona mimi sauti yangu inapita sehemu yote.
Yes.
Yeah.
Na kwa hawa vijana sasa ambao wape wa Bongo Flava hawa, labda kuna mmoja unamhitaji kufanya naye kazi, labda ambaye ndio ungehisi ungefanya naye kazi.
No, wengi sana nahitaji, wengi sana nahitaji, wengi.
Kweli.
Nahitaji wengi sana.
Yes.
Wengi tafika kamuda nabi kwa so mimi nahitaji hata niimbe na Diamond.
Yeah.
Nahitaji niimbe
Akina Omi.
na Alikiba, niimbe na Aslay, niimbe na Nandy, niimbe na Lady Jaydee.
Yes, yeah. Yeah. Yes.
Uko nasikia, niimbe na AY, Mwanefei, Fid Q.
Yeah.
Unaona watu nahitaji niimbe nao wengi tu, lakini sijapata, lakini kafika muda taimbaka tu nao.
Yes, okay. Au sio?
Taimbaka tu nao, ipo tu.
Okay, na collab za wasanii wakubwa wa Kongo, kwa sababu wewe tunajua kule ni nyumbani na connection zipo.
Mbo ile sijapata bahati, nalipataka tu bahati kuimba na Defao, tena ilikuwa nyimbo ya marehemu mke wangu. Ndio tulimbaka na, lakini ilikuwa sijui kama mwaka 2008 kama sijakosea ya.
Mwaka gani? Yes.
Kwa hiyo naweza kusema itafikaka tu. Sijapata, lakini mimi kabisa kikweli mimi nilikuwa napenda niimbe na Papa Wemba.
Papa Wemba.
Nilikuwa napenda niimbe na, unaona kabisa naweza kusema kweli mimi kabisa kwangu sijapata choice ya kuimba na
Yeah.
mwanamuziki wowote.
Yes.
Nilikuwa na choice yangu ya kuimba na Papa Wemba na Defao. Lakini nikashukuru na Mwenyezi Mungu nikaimba na Defao. Na nilikuwa nasubiria sasa Papa Wemba.
Ngoma ilikuwa inaitwaje ngoma?
Ngoma naona limbaka ilikuwa ya kumuomboleza mke wangu.
Yeah.
Yeah. Lakini nilikuwa natoka katoka Defao sasa niimbe na Papa Wemba. Lakini mimi nakueleza choice yangu ilikuwa niimbe na Papa Wemba na Defao.
Olomide. Bas.
Kwa hiyo neshemba na Defao sasa Papa Wemba, kwa hiyo Mungu anesha kuchukua mwili wake. Sijakuwa na choice ya kuimba na mwanamuziki mwingine.
Hauoni mwingine?
Naona labda JB Mpiana.
JB Mpiana.
JB Mpiana ndio nafikiriaka. Ya. Na JB Mpiana ni mgumu, mgumu kuimba naye, ule ni mgumu lakini itafikaka tu.
Okay. Ngoja lazima upite naye.
Napendaka nimbe na JB Mpiana sana ya. Lakini labda itafikaka kama Mungu akitujalia tungali bado wai, tutaimbaka tu. Jo watu kabisa mimi choice yangu inakuwaka Papa Wemba, JB Mpiana, Defao.
Hao ndio watu wako ambao unawakubali sana.
Ya.
Okay, neno la mwisho labda kwa mashabiki wako wa Bongo sana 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 kuhusiana na project mpya hizi za Bogos Music, kwa sababu tunajua
Ya, mimi naweza tu kusema tu natoa kwa shukrani kwa mashabiki wote wa Bogos Muzika ile Klasiko nyumba ya baba, kwa sababu najua watu wa kutegemea sana kwamba Nyoshi anaweza kufanya bendi yake imeshimama moja kwa moja. Watu wengi hawakutegemea. Na isitoshe mimi nashukuru sana, najua kuonesha kwamba kila mtu ana nyota yake na kila mtu alizaliwa na kipaji chake.
yeah.
Kwa sababu huwezi kutegemea mwimbo moja hii ya mama Akambo na hiyo rapping na ya Mshadude njoo leo inanipatia mikataba sehemu yoyote paka mikoa nzima.
Nazunguka Tanzania nzima.
Sijazunguka Tanzania nzima, lakini nimeshaenda Arusha, Moshi, Dodoma, Boma Ngombe, Mtwara, Masasi, Nachingwea, Newala, nini, Mwanza.
Uko naona Mwanza, sonelewa, karibu neshatembea sehemu 10.
Musoma. Yeah.
Unaona, kupitia nyimbo hii moja na rapping tu na Aliamsha Dude.
Kupitia hizo nyimbo moja.
Uko nasikia, na ile nashukuru sana, na ni Mwenyezi Mungu amenijalia sana, na mimi nashukuru sana wadhamini wangu wa Windhoek Kindobika, Jerome Windhoek, kina Musava Production, Luta Solution, Bennett Windhoek, Emile Simon Windhoek manager wangu.
Yeah. Yeah.
Na washukuru sana pia kina Bandari Mzwa Bukoba, kina Papa Joseph Soma namba 99, watu wengi sana na media yote kama nyinyi hivi, media nzima kuanzia radio, TV, magazete, wote walitoa support kubwa sana kwa Bogos.
Yeah. Yeah.
Leo Bogos ipike.
Yeah.
Kwa hiyo imagine sijatimiza mwaka moja, lakini bendi iko juu, utafikiri bendi imeshafanya mwaka moja na mikataba inamiminika kama mvua.
Yeah. Okay. Yes.
Kwa hiyo mimi nawashukuru sana na waendelee na kuniamini, na mimi taendelea na kuwapatia vitu vizuri kama hivi. Baada ya ile mwimbo moja kuna video nyingine kama mbili tatu jo namalizia, nisha kumaliza video mbili na baki nyingine moja.
Yes.
Kwa hiyo niko nasherehekea mwaka moja sasa ya Bogos.
Music.
Watu waliona uzinduzi gitu, watu walifirika na ile muziki nalipiga pale, vijana bado walionekana bado walikuwa wanajifua, lakini walipewa sifa nzuri.
Yeah.
Sasa safari wameshazoea, sasa wanaanza kuzoea. Wataona sasa ile mwaka moja gisi Bogos muziki itafanya.
Watu wanavyosema kwamba muziki wa dance unashuka, wengine wanasema umekufa. Unaambiaje?
Muziki wa dansa hawezi kukufa. Muziki wa dansa hujakufa. Kama umekufa, kama hatupigake, kama tupate mikataba hii yote hizi. Ndio maana unaona tuko tunapiga nikizani nimekapo, unaona
Yeah.
nimeitwa Express.
Yeah.
Unaona vitu kama hivyo. Donc muziki ya dance haiwezi kushuka na
Inaonekana kama vile muziki hauna nguvu ukifananisha na Bongo Flava.
no, muziki wa dance uko nguvu jinsi watu wanavyofikiria, lakini nayo mkaipatia nayo airtime gisi mnapatia Bongo Flava itaonekana tu iko juu. Lakini watu walisema muziki wa dance, lakini wakati Bogos ilitoka, lakini mnaona muziki umerudi na ulikuwepo, sio kusema urudisha, ulikuwepo, lakini meliuleta tena kwenye level fulani yenye ilikuwa inakosekana.
Yeah. Umekuja. Yeah. Yeah.
Unaelewa? Na sio mimi naongea. Mimi nikiongea watasema Mobutu oye, Nyerere oye, Magufuli oye, watasema hivyo.
Yeah.
Unaona, Kikwete oye, Mkapa oye, watasema vile, Tshisekedi oye, Nyoshi oye.
Yeah. Yeah.
Sio mimi, lakini ni watu media na watu jo waliongea.
Yeah.
Na ni kweli inaonekana wakati Bogos imetoka imeleta changamoto nyingine fulani. Wakati Bogos kukwepo uliona kidogo mji ulilala.
Ulilala.
Lakini leo unaona nimetoka hivi, watu wengi wameingia studio, watu wengi wameingia studio, watu wengine wamefanya mavideo. Wameingia studio, wamefanya mavideo manini manini.
Yeah.
Uko naelewa? Lakini mimi nashukuru sana na nimependa ile yote ni changamoto. Uko unaona? Na watu wanasubiria kwangu tena ingine. Najua inakuja tena kwa kasi kubwa zaidi, tena kwa kasi kubwa.
Hiyo sio ya Bogos, itakuwa ya kwako.
Bogose ya Bogose.
Yeah.
Kwa sasa nenda na kwa na Bogose. Labda vijana wangu lazima ni wa promote. Nenda kwa na Bogose.
That's it.
Hii tukishazindua hii albamu ya Bogose hii, sasa ndio nafanya sasa single. Nikasema single. Watu wanajua albamu na single.
Yeah.
Ya nikasema single ya nyimbo 5. Nafanya na video jo ya kwangu mimi mwenyewe. Lakini tunaenda kuwa na bendi Bogos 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 iendelee na kujulikana, itanue mawimbi.
Yes.
Kwa sababu tayari hata nje ya nchi Bogos kidogo inaanza kupenya penya.
Yes.
Na mimi nashukuru sana.
Okay, shukran sana ese kwa kuja.
Ya, na mimi nashukuru sana kwa mara ya kwanza kuniita pia kwenye
5.
Bongo5 yanayonaka tu kwenye mitandao.
Yeah. Yes.
Nategemea hata uzinduzi wangu pia, mwaka wangu moja wa bonde ya Bogos, mtakuja na mtanisapoti.
Utakuja. Bogos. Yeah, tutakusupport.
Ikizani tategemea baada ya wiki mbili Takuja na wanamuziki wangu wote hapa kama mtaniruhusu.
Yeah. Tutakuruhusu.
Nakuja na wote hapa, tunakuja.
Hata tukija mazoezini kwako poa tu.
Mimi nakuja hapa.
Haya.
Nakuja hapa itakuwa vizuri sana.
Karibu sana. Yes.
Sinakuja kutembelea waone tunakuja kukutembelea.
Yeah. Yes, safi sana.
Sio tu paka mazoezi. Unakuja hapa, nakuja na gita mbili hapa, wapiga gita wawili, nakuja na wanamuziki tunapiga kama ni nyimbo tatu.
Yeah, tunapiga hapo. Yeah.
Nakuja na repa, mnasikia vitu itapendeza sana.
Yeah.
Tuchangamushe Bongo5.
Au si?
So naelewa? Yeah. Kwa hiyo mimi mkapata muda ndani ya wiki mbili gisi naeleza kama mtakuwa free, munyambia Nyoshi tuko tayari, takuja tu na wanamuziki wangu pia wote.
Okay, haya Yes.
Muwaone kama kisi tunafanya sehemu nyingine ya.
Okay. Yeah, shukran sana.
Na mimi nashukuru sana. Naitwa Nyoshi El Saadat, the Showman. The Showman Nyoshi El Saadat and the Bogos Muzika El Clasico, nyumba ya baba. Check.